Behalf of Kenyan workers and African workers that I speak for, for the untimely death of the old man, Fidel Castro.
Na maabara kubwa ya uchunguzi wa vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu yani TB kwa kutumia panya imezinduliwa mjini Dar es Salaam nchini Tanzania, ikiwa ni mkakati wa kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu ambao unawapata Watanzania 160,000 kwa mwaka. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya nchini humo. Mwanahabari wetu Rajab Hassan amezuru mradi huo na kutuletea taarifa hii.
Panya buku hawa wamefunzwa katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine nchini hapa. Wana uwezo wa kugundua vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu kwa muda mfupi zaidi wa dakika 20 kwa sampuli za wagonjwa 100, tofauti na njia nyingine za kawaida ambapo mtaalamu hutumia zaidi ya siku 4.
Hiyo miradi mingine inatumia zaidi mashine kutambua uwepo wa vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu kutoka kwenye makohozi ya binadamu, lakini mradi huu unatumia wanyama panya buku kutambua uwepo wa vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu kutoka kwenye makohozi ya binadamu.
Panya ili awe na uwezo wa kugundua vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu anapitia mafunzo maalum.
Ukitaka kugundua tatizo lipo ni kwamba yule panya atakuwa anafukua, na anapofukua ndio ishara pekee ambayo sisi tunatumia kama trainer ku identify kwamba yeye ndio positive, na yeye anasema positive kwa ku scratch au anaweka pause.
Na hapa ndipo ambapo panya hawa huishi. Panya hawa huweza kufanya kazi hii kwa muda wa miaka 7 na zaidi. Na panya hawa wana majina yao. Kuna mmoja anaitwa Magufuli. Tanzania inatajwa kuwa miongoni mwa nchi 30 katika orodha.